Ruto must go. Ruto must go. Ruto is a killer. Ruto is a killer. Ruto is a killer. Ruto is a killer.
Habari ya jioni, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na changamoto katika uongozi wake. William Samoei Ruto ndio anabeba lawama ya makosa yote ambayo yanafanywa na hawa viongozi ambao wako ndani ya serikali yake, kutoka kwa wakubwa wa National Police Service, kutoka kwa wabunge, kutoka kwa Cabinet Secretary. Yale makosa yote ambayo yanafanywa na hawa viongozi, lawama ni kwa William Samoei Ruto, kwa sababu yeye ndio ameshindwa kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Wananchi wanahisi ya kwamba wamechoshwa na utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu tangia William Samoei Ruto aingie mamlakani pale mwaka wa 2022, wananchi wamekuwa wakipoteza maisha yao. Wananchi wamekuwa wakipotea kwa njia ambazo zisizoeleweka. Maofisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji, wanawaua, wanawaumiza na hakuna accountability ama hatua yote ambayo inaonekana kuchukuliwa na Rais William Samoei Ruto. Hii ni ishara ya kwamba William Samoei Ruto amekuwa akihusika kupanga vile ambavyo vijana wa Gen Z watakabilianwa na wao, hasa wakati wanaingia kwenye maandamano kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Rais William Samoei Ruto mahali imefikia sasa hivi, hata yeye anaona kupata muhula wa pili itakuwa ni vigumu. Katika historia ya uongozi hapa nchini Kenya, hakuna serikali ambayo imewahi kukumbana na changamoto kama hii serikali ya William Samoei Ruto. Na unajua ni kwa nini, watazamaji wangu? Nitakuwa na kuelezea mambo kadhaa ambayo yanafanya wananchi ama Wakenya kwa ujumla waichukie serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, kabla sijaendelea, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kwanza kabisa, William Samoei Ruto wakati aliingia uongozini aliwaahidi wananchi na kupinga mambo ya extrajudicial killings, akapinga police brutality ili kuhakikisha kwamba maisha ya mwananchi yamelindwa. Lakini mambo ambayo yanafanyika sasa hivi ni kinyume na matamshi yake kabisa. Imefikia kiwango mpaka wananchi hawapo salama chini ya hawa maofisa wa polisi. Wananchi wanakufa wakiwa mikononi mwa maofisa wa polisi kule police station. Kifo cha Albert Ojwang kilitokea akiwa Central Police Station jijini Nairobi. Kuna Julien Njoki ambaye kifo chake pia kilitokea akiwa kule Nanyuki Police Station. Visa kama hivi, watazamaji wangu, ndio zinawafanya wananchi waone kabisa William Samoei Ruto hafai kuwaongoza kwa muhula wa pili. Vijana wengi wamekuwa wakitoweka kwa njia ambazo zisizoeleweka, wamekuwa wakiuawa na hakuna ripoti ama uchunguzi ambao unafanywa na serikali ili kubaini ni kina nani ambao wanafanya mambo kama hayo ya abductions, extrajudicial killings na police brutality. Na hata wale ambao wamekuwa wakikamatwa ama kufikishwa mbele ya haki ama pengine mahakamani, kwa mfano kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang, mpaka siku ya leo IPOA ilinyamaza na haijakuwa ikipeana update ama ikiwaelezea wananchi kuhusiana na vile ambavyo wanaendeleza uchunguzi wao. Watazamaji, nimekuambia serikali iko na mkono mrefu na ikiamua kufanya jambo lake na kujua ni nani ambaye amefanya makosa, hata haiwezi ikamaliza wiki moja. Kwa hivyo vile ambavyo serikali imejikokota kubaini ni nani ambaye alihusika kwenye kifo cha Albert Ojwang ni ishara kabisa inajua na haitaki. Ndio maana vijana wa Gen Z walimshinikiza naibu inspector jenerali wa polisi akajiuzulu kwa muda. Sasa hivi hayuko ofisini, ni kwa sababu ya ule uchunguzi ambao unaendelea kufanywa kwenye kifo cha Albert Ojwang, kama alihusika ama hakuhusika. Watazamaji wangu, jambo la pili ambalo linafanya wananchi waendelee kukasirishwa na hii serikali ya William Samoei Ruto ni zile uongo ambazo anawapatia wananchi. Niliwaelezea watazamaji, afadhali apeane promises ambazo anajua atatimiza kuliko kupeana promises ambazo anajua kabisa hatozitimiza. Wananchi wanachukia kudanganywa. Heri umwambie mtu nitakupea shilingi 10 ambayo uko very sure utampatia kuliko kumwahidi mtu milioni 1 ambayo ataishi milele na milele kuisubiri. Sio wajinga tena, wameerevuka, wameelewa mambo ya kisiasa.
Kudanganywa kama zile enzi za zamani hawawezi wakadanganywa tena. Kama kiongozi amewapromise jambo kama barabara, hakikishe ametimiza, sio kuwaahidi alafu anapotea. Hiyo ndio changamoto ingine ambayo William Samoei Ruto anakumbana nayo katika uongozi wake ya fake promises. Jambo la tatu ni kuhusiana na ili swala la vijana wa Gen Z. Hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, ndio watakuwa wapigaji kura wengi kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na sasa William Samoei Ruto anastahili kutafuta mbinu ambayo atawadhibiti hawa vijana wa Gen Z, awasikize, asikize matakwa yao, akomeshe yale mambo ambayo hawa vijana wa Gen Z wanayapinga. Kwa sababu hawa vijana wa Gen Z vile ambavyo walitishia uongozi wa William Samoei Ruto mwaka wa 2024 kwenye maandamano ya kureject finance bill, hivyo hivyo huenda ikatokea mwaka wa 2027. Huenda wakajitokeza kwa wingi na kumpigia kura kiongozi mwingine tofauti, sio William Samoei Ruto. Hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, William Samoei Ruto anastahili kufanya aje? Hakikisha kwamba wamepata kazi. Kitu cha kwanza, hilo ndio swala ambalo linawasumbua vijana wa Gen Z sasa hivi, wahusishe ndani ya serikali. Kitu cha tatu, watazamaji wangu, hakikishe gharama ya maisha imeweza kushuka. William Samoei Ruto yeye amekuwa akisema ya kwamba anahakikisha kwamba katika uongozi wake gharama ya maisha itashuka, hakutakuwa na high taxation, kutakuwa na bills mpya ama mambo ambayo yataleta muongezeko wa ushuru hapa nchini Kenya. Lakini kila uchao tunashuhudia mambo tofauti, watazamaji wangu. Baada ya miezi miwili unasikia kuna kaushuru kameongezwa, hata kama ni 1%, watazamaji wangu, hiyo imeongeza gharama ya maisha, haikuwa hapo awali. Kuna hili swala la affordable housing sasa hivi, watazamaji wangu, si yeye wa kwanza kuanzisha hizi affordable housing. Affordable housing zilianzishwa hata wakati wa Uhuru Kenyatta, na hakuwa anakata wananchi mshahara. Sasa hivi anaendelea kuwakata wananchi mshahara ili aendeleze hizi nyumba za affordable housing. Sasa watazamaji wangu, kuna swala ambalo ningependa tulizungumzie kuhusiana na haya mauaji ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya, hasa kule police station. Na siku ya leo watazamaji wangu, kumeshuhudiwa maandamano kule Nanyuki ambapo wananchi wanataka haki kwa kifo cha Julie Njoki ambacho kilitokea akiwa chini ya maofisa wa polisi. Lakini habari ambayo tunaipata kutoka kwa National Police Service, watazamaji wangu, ni tofauti, na wanasema ya kwamba wao hawajaweza kupokea malalamisho yoyote kuhusiana na kifo cha Julie Njoki. Maofisa wa polisi wamesema ya kwamba huyu Julie Njoki ni mmoja ya waandamanaji wa Sabasaba ambaye aliweza kukamatwa kwa kuhusika kwenye fujo, ghasia na wizi ambao ulifanyika kule Nanyuki. Ningependa tu kusomea vile ambavyo hizi habari wameandika, ile barua rasmi ambayo wameandika kwenye ukurasa wao wa kijamii wa Facebook. To date, no formal complaint has been recorded alleging any misconduct, whether by commission or omission. Nevertheless, the relevant agencies will conduct swift, transparent and credible investigations into the matter, and accountability will follow. The National Police Service reaffirms its commitment to upholding the highest standards of fidelity to the Constitution, operational impartiality and neutrality in maintaining law and order. National Police Service hatimaye imevunja kimya na kusema ya kwamba itaingilia hilo swala la Julie Njoki na kujua vile ambavyo kifo chake kiliweza kutokea akiwa kule Nanyuki Police Station. Na habari zingine ambazo tunazipata kutoka kwa IPOA ambayo imekuwa ikifanya uchunguzi kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea Central Police Station kule jijini Nairobi baada ya kukamatwa manyumbani kwao kule Homa Bay County. Naibu Inspector Jenerali wa polisi Eliud Lagat, kama vile ambavyo nimekuelezea hapo awali, alikuwa amejiondoa ofisini kwa muda, na habari ambazo tulizipata asubuhi ya leo kwenye gazeti la The Daily Nation ni kwamba amerudishwa ofisini kimya kimya. Lakini nayo IPOA na mwenyekiti wa IPOA Ahmed Issack hatimaye amevunja kimya na kutoa barua rasmi akisema ya kwamba hizo habari ambazo zilikuwa zimechapishwa kwenye gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo hazikuwa za ukweli, na kwa hivyo bado uchunguzi unaendelea kufanywa. Aidha huyu naibu inspector jenerali wa polisi alihusika kwa kifo cha Albert kwa njia moja ama nyingine ama hakuhusika, na uchunguzi ukikamilika, kama alihusika basi atachukuliwa hatua ambazo zinafaa, lakini kwa sasa yeye bado anaendelea kufanyiwa uchunguzi na hajaweza kurudi ofisini. Kuna hii barua ambayo ameiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, andika na kusema, Respond to Eliud Lagat. As reported through various statements, IPOA launched investigations into the late Ojwang's death in police custody on 8 June 2025. Preliminary investigations identified some suspects who have since been arraigned in court. IPOA's investigations is still active and therefore the reports that the authority has exonerated Mr. Lagat are misleading. If the investigations find him culpable, IPOA will make appropriate recommendations to hold him to account. Kwa hivyo watazamaji wangu, hizo ndio habari za kutatanisha ambazo tunazipata kutoka kwa IPOA kuhusiana na Eliud Lagat ama kurudi kwake kazini baada ya kujiuzulu kwa muda wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya mwezi wa sita, wakimtaka yeye aweze kujiuzulu ama aweze kukamatwa kwa kuhusika kwa njia moja nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Kwa hivyo watazamaji, hivyo ndio hali ilivyo sasa hivi. Bado familia ya Njoki inaendelea kutafuta haki, familia ya Albert Ojwang inaendelea kutafuta haki, familia ya Kariuki Mwangi ambaye alipigwa risasi kule jijini Nairobi, yule mchuuzi wa barakoa, bado familia yake inaendelea kutafuta haki kutokana na kifo chake ambacho kilisababishwa na afisa wa polisi. Hawa wote ambao nimekutajia watazamaji wangu, wote vifo vyao vimekuwa vikitokea chini ya maofisa wa polisi, na ni swala ambalo watazamaji wangu linaendelea kuleta sura mbaya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto ni wakati wake wa kujirekebisha, kuhakikisha kwamba anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa, na kwa kukomesha mambo kama haya ya police brutality na mauaji, huenda yeye akarudisha imani yake kwa wananchi. Jambo la pili, hakikisha ya kwamba ametimiza zile promises zake, asituahidi zingine. Hata wananchi hawataki promises zingine. Wananchi wanataka kwanza akamilishe zile ambazo alituahidi. Kuendelea kuongeza mzigo juu ya mzigo, itakuwa ni vigumu yeye kuzitimiza, na ataendelea kuonekana yeye ni muongo, anawadanganya wananchi, hana ajenda yoyote ya muhimu kwa wananchi, amekuwa akiwapea fake promises. Watazamaji, nakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa, hasa kuhusiana na hii broad based government ambapo Raila Amolo Odinga na yeye ni kama mguu mmoja uko nje, mguu mmoja uko ndani. Muda wowote kabla ya mwaka wa 2027 hata na yeye huenda akajiuzulu kwa broad based government na kuanza kung'ang'ania serikali ijayo akiwa na viongozi wengine ambao wako mbali na William Samoei Ruto. Kabla sijatamatisha msomaji wangu, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare, comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.